Shosti Tusemezane.
Biashara wenzangu, ehe, je, biashara yako ina administration? Je, biashara yako ina utawala? Je, biashara yako, do you have a business administration in your business? Business administration, kuna watu walioisoma business administration, lakini hebu tuichambue business administration ikoje. Business administration ni utawala wa biashara. Utawala wa biashara ukiwa na human resource means nguvu kazi ya watu, right? Ukawa na finances, mambo ya hela imefanyaje, imefanywa nini, ikawa mambo ya accounting, inamaanisha hela zilizoingia na matumizi yake. Kukawa na mambo ya marketing ambayo ndani yake tunaongelea masoko na kadhalika. Hivi vitu ni baadhi ya mihimili, sawa, sikumbuki yote, lakini baadhi ya mihimili ya utawala wa biashara. Sasa how do you break down, jinsi gani unavivunjavunja hivi na kujua kama biashara yako ina utawala? Let's go taratibu, sawa. Je, umeajiri mtu? Means hapo kuna nguvu kazi. Hapo tunaongelea kuhusu mambo ya human resource. Mshahara wake unamlipaje? That goes kwenye human resource. Je, umemwajiri kwa mkataba au umemwajiri tu kwa maneno au umemwajiri vipi? Je, unamsecure huyu mtu uliyemwajiri? That's human resource department, right? Unajua wewe ndo boss, right? Umeamua kumwajiri mtu fulani. So that is human resource. Haki zake kama unamkatia NSSF na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Je, japo inaweza ikawa local way. Yes, inaweza ikawa local way, lakini wewe unaweza kuifanya kwenye professional way kwamba nimekuajiri wewe mtu kwa kiasi fulani cha pesa, we write down mkataba kwa kipindi gani, na endapo huyu mtu akivunja mkataba sitakulipa mshahara wako, a proper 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 way, sawa, eh? Ili uanze ku upgrade biashara yako, sawa. Then tuje kwenye mambo ya finance. Finance, watu mliosoma finance, mnaofanya mambo ya finance, financial things, hapa mtanisaidia. According to my knowledge, ninajua finance it's all about finance management, yani mambo tunaweza tukasema pesa, lakini finance go beyond pesa, it go beyond, lakini it's all rely on costing operations, right? Hela zinazoingia, yani mtu wa finance ndio watu wanasemaga ni account na finance, lakini finance inajitegemea, ni kitu kinachojitegemea. Vitu gani vinavyo thamani ya biashara yako are, I don't know how to put it. Yani mimi knowledge yangu finance ni ndogo sana, ndogo mno, natamani mtu aje kuielezea, lakini finance ni vile ambavyo tunaweza tukasema thamani ya biashara yako kutokana na milk ya vitu ya biashara yako. I don't get if that makes sense, lakini mtu wa finance yoyote atatusaidia. Accounting ni yale mambo ya operation ya day to day, mishahara unavyolipa, mzigo unaoingia na kutoka na kadhalika. Do you have a record? Do you put recordings za your expenses, your income, your income na kadhalika. Kuna mambo ya procurement and store. Procurement ni vile unavyofanya manunuzi, wanasema ununuzi na ugavi kama sijakosea. Hii ni mambo ya kununua, how much stock inatokaje? Je, una mtu ambaye do you write down stock yako? How do you know your record? Do you write down and record? I mean, do you write down and track, right? Kwamba nimeingiza mzigo huu umeisha kwa kipindi hichi. Do you write down? That is procurement. Haya, mambo ya masoko. Haya, masoko. Masoko kama tunavyojua pale ambako ni sehemu ambayo mnunuzi na mnunuaji wanaonana. All that create a business administration. Yote hayo inatengeneza utawala wa biashara yako, lakini najua unafanya local way, sawa eh? Unafanya local way, unaongea mambo magumu, you think like how can I all manage kufanya vitu vyote hivi? Ni ku break down wewe unavyotaka kurun biashara yako, sawa. Kwa nini? Kwa sababu if you want having a sustainability, unataka uwe na sustainable, yani how do I put it, kama unataka biashara yako iwe itengemae, right, ni lazima utengeneze a foundation ya professionalism, lazima kwa namna moja au kwa namna nyingine. Hii inakufanya uweze ku create a big vision au I mean a big vision ya biashara yako, yani picha kubwa ya biashara yako, lakini na kutengeneza misingi ya kutreat kama kwenye professionalism, kwamba kama haya mambo tulisema kwamba okay, kuna muhimili wa masoko, how do I do marketing? Okay, kuna muhimili wa procurement, how do I do my stocks, ununuzi wangu wa bidhaa, storage yangu ya bidhaa na kadhalika. Kuna muhimili wa finance, how do I know my finances? Kuna muhimili wa account, kuna muhimili yote hii inatengeneza, inapanda juu, inatengeneza biashara yako. So create a foundation ambayo inatengeneza direction ya biashara yako. Haijalishi sasa hizi unaanza hatua ndogo ndogo mwenyewe kidogo kidogo, then if you think about that business in a big picture. Kama unaifanya tu ili mradi unafanya, inaweza hata hii video isikusaidie, lakini kama unafanya for the sake ya kwamba ninafanya kwa ajili ya kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, you better create the foundation ambayo itakusaidia huko mbele. Kila la heri mfanyabiashara wenzangu.